Japo tatizo la baa la njaa huhusishwa na eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, ripoti mpya kutoka halmashauri inayokabiliana na masala ya ukame inasema kwamba familia 20,000 katika eneo la bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri, zimezongwa na njaa kufuatia ukame unaokumba eneo hilo. Tunampisha basi Carol Nderi na maelezo zaidi.
Dhana ya wengi ni kuwa maghala ya wakulima wa Nyeri huwa yamejaa furifuri kwa mazao tosha, kwa kuwa ni eneo lililo na rutuba na hali ya anga inayokuza kilimo. Ni kutokana na hali hii, inashangaza kuwa familia 20,000 zinakabiliwa na tishio la njaa katika eneo bunge ambalo ni pana na kubwa zaidi katika kaunti ya Nyeri, nalo ni eneo bunge la Kieni. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya halmashauri inayoshughulikia masuala ya ukame.
We have lost food. We have not harvested for the last 4 seasons.
Tayari watu wameanza kupokea chakula cha msaada cha serikali. Foleni ndefu za watu waliobeba vikapu na chochote kile cha kubebea chakula zikishuhudiwa, ishara tosha ya namna watu walivyozongwa na njaa.
People have been affected. Hardly do they get 3 meals per day. Some are going with one meal, others are going without a meal.
Kinaya zaidi ni kuwa Kieni ipo katikati ya chemichemi mbili za maji kati ya tano zilizoko Kenya. Kieni imezingirwa na Aberdare na Mlima Kenya. Itakuwaje basi wakazi wa Kieni wamezongwa na makali ya njaa katika kaunti inayoaminika kulisha Kenya? Kieni ipo upande wa Mlima Kenya usiopata mvua, yaani kijiografia wanasema leeward side.
We are proposing to have 3 mega dams in Kieni East. We are also proposing to have 3 mega dams in Kieni West. But in the meantime, we are working on water pans.
Halmashauri ya NDMA ilizuru Kieni miezi miwili iliyopita na mwenyekiti wake Agnes Ndetei kuhimiza Wakenya kuanza upanzi wa mimea inayostahimili ukame kama vile wimbi na mtama badala ya kuegemea tu mahindi.
The farmers must adapt to the changed climate conditions.
Iwapo kuna watu Nyeri wanaohitaji chakula cha msaada ili wasiangamizwe na njaa, je, itakuwaje katika maeneo mengine Kenya yasiyopata mvua kamwe? Na basi ipo haja ya suluhisho la kudumu kutafutwa na wahusika kwanza kulichangamkia suala hili kabla ya hali kuwa mbaya zaidi. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.